Karibu tena mtazamaji wa Student Connect, niko na Madam Neema hapa. Madam, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Madam, na wewe unafundisha chekechea?
Mimi sifundishi chekechea, nafundisha nursery.
Si ndo chekechea?
Ah, of course ni chekechea lakini Kiswahili hakinogi.
Tuseme nursery, si ndio?
Yeah, nursery.
Mwalimu wa nursery ni mlezi na ni mwalimu pia. Hili lina ukweli kiasi gani?
Lina ukweli kwa sababu ninakaa na mtoto almost masaa 10. Namchukua mtoto saa 1, anarudi nyumbani saa 10:30. Kwa hiyo muda mimi ndo namjua mtoto vizuri na mtoto atanizoea mimi vizuri kuzidi wewe. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wazazi hawamfahamu mtoto vizuri. Kuna tabia za mtoto mimi nikimwambia anazishangaa. Lakini mimi na mtoto muda mrefu, mimi ni mlezi. Kitu ninachokifanya mimi inawezekana mama mzazi akifanya anakifanya usigeri. Mtoto mimi nikishapokea mtoto akijisaidia ninamuosha vizuri, ninampa care nzuri. Mimi nikiwa nafundisha sipigi. Akikosea nitambembeleza kwa upendo, nitatafuta njia nyingine. Sipigi hata kibao, yani hata fimbo situmii. Lakini katika mzazi mistake ndogo naweza kumbutua. Kwa hiyo unakuta tunatofautiana.
Siku ya kwanza ambao unaanza kufanya kazi ya ualimu ya kufundisha hawa watoto wadogo, ilikuwa na ugumu kiasi gani au urahisi ulikuwa wapi?
I say, ni siku ambayo huwa sipendi kuikumbuka. Kwa sababu nimetoka chuo, nimekuja kuanza kazi. Nilihisi ni mateso. Yaani nilijua ni mateso kabisa, nilihisi ni mateso kwa sababu mimi nimetoka chuo na mimi naingia darasani nafundisha. Siku, yani haya masuala kwamba mtoto akijisaidia utamuosha. Kwa mfano yani unatakiwa uwe creative, yani unatakiwa ufanye vitu mbali na career yako, watoto wakupende, ni vitu ambavyo nimekuja kujifunza kadri ninavyokuwa ya. Lakini kipindi naanza kazi mimi niliamini nikifika tu nikiingia darasani inatosha. Lakini pia nimetumia kujifunza kupitia watu mbalimbali na kitu ambacho kilikuja kunisaidia. Niliamua kuwapenda watoto na wafundisha kwa moyo mmoja. Nilikaa tu siku moja nikawaza hizi changamoto zinaweza kufanya nikaacha kazi. Nikamwambia Mwenyezi Mungu naomba unisaidie niwapende kwa moyo mmoja kabisa. Kwa hiyo niliamua kuwapenda kwa moyo mmoja, ninawapenda sana. Nadhani hata wazazi wao wanajua napenda watoto sana. Yaani na mbali tu na kufundisha nafanya kitu sasa ambacho kipo ndani ya moyo.
Okay. Wanasema viumbe au mtu unayempenda sana ndo mtu ambaye anaweza kusababishia maumivu makubwa. Maumivu gani ambayo umeshayapata kutokana na kuwapenda watoto?
Maumivu ni sehemu ya maisha, alafu pia naweza nikasema changamoto zipo na tumeumbiwa binadamu. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Changamoto zipo, unaweza ukampenda mtoto lakini mzazi wake asikukubali. Naelewa changamoto inapotokea. Yaani wewe ukawa unampenda mtoto lakini mzazi asikukubali. Sasa lakini katika uzoefu wangu niliowahi kufanya kazi mpaka sasa hivi, mimi sidili na mzazi. Mimi nadili na mtoto. Mimi nina 100% mtoto akinipenda mimi inatosha. Kuna 2 days before nyuma mzazi alinipigia simu anaenda kanisani. Amepita pale kwenye geti la shule anaelekea kanisani. Mtoto anamwambia naomba ushuke pale shuleni kuna Madam Neema. Mzazi aliponipigia alivyonitumia ile clip nikamwambia such kind of love. Yaani kuna kitu ndani ya yule mtoto, yani sasa anaweka mazingira kwamba na shule ni ya Madam Neema. Yaani anajua mimi nikienda pale namkuta Madam Neema. Kwa hiyo unakuta hata nikitaka kuhama lazima nijifikirie. Mbali na mimi kutafuta fedha nita disappoint mioyo ya watoto. Kwa hiyo inanibidi nitulie, nipambane na changamoto na niwapende watoto. Ukitaka kufanya kazi vizuri ya nursery wapende tu watoto. Wapende na utafanya kazi vizuri. Kila changamoto utaiona kawaida. Utakuwa na hasira huko umetoka kukorofishana na bosi na familia, ukiona watoto unakuwa na amani.
Una watoto?
Hapana, sijabarikiwa kupata mtoto.
Swali langu.
Okay.
Hili swali mwenyewe nimekutana nalo sana. Hili swali nimekutana nalo sana kwa mabosi. Hemu hapo utakata.
Okay.
Kwa nini nimekuuliza?
Yeah.
Kwa sababu watu wanaamini ukiwa na mtoto ni rahisi sana kujua watoto wanataka nini. Unapata concept?
Yeah, nimekupata.
Maana yake tunarudia swali sasa, si ndio? Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Unawezaje kuishi na watoto na unawezaje kujua mtoto anataka nini katika wakati gani?
Najua kwa sababu watoto nakaa nao muda mrefu sana. Yaani nikimpokea mtoto asubuhi ile, naanza kumjua amekuja na mudi gani. Always nikimpokea lazima awe na tabasamu. Kwa hiyo asipotabasamu nitaweka question mark. Huyu ana shida gani? Na mimi nitagundua changamoto mapema kwa sababu nini, hata nikiwa kazini ndo kazi ninayofanya.
Kwa hiyo sikufichi, siwezi nikakaa nikainama kwenye simu. Kwa hiyo mimi nakuwa naangalia mtoto, jicho langu lipo kwa mtoto fulani, lipo kwa mtoto fulani. Yaani kikubwa sana unaangalia wasiumie. Kwa hiyo ile kuwakea sana mara kwa mara inanifanya mimi niwajue wao, akili zao na mindset zao. Wanaweza kakorofishana wakaniletea kesi afu mimi nikajua mkorofi ni nani. Afu hata nisidili naye, yani nikamwambia basi
Unajua tu huyu ndo mgomvi.
yeah, najua kwa sababu nimekaa nao sana, takriban nina miaka 4 sasa nafundisha nursery. Sio mingi sana, kuna watu wamefundisha miaka 11, lakini kwa umri wangu mpaka nilipofika namshukuru Mungu na naiona nafasi kubwa baadaye.
Una miaka mingapi?
Na miaka 26.
26.
Yeah.
Safi sana. Kwa miaka 4 maana yake ilikuwa miaka 22.
Yeah.
Safi sana. Kitu gani ambacho unajutia kabisa? Na tukio gani ambalo lilikufanya sasa ukisema mimi na watoto tena basi?
Sijawahi kujutia mpaka nikawachukia watoto. Sijawahi kumchukia mtoto. Vitu vipo, unaweza ukahitilafiana na mzazi. Kuna shule nilikuwa nafundisha before ndio kuhitilafiana na mzazi. Lakini sikuwahi kupunguza upendo kwa mtoto. Tulijibizana mimi na yeye, tukamalizana mimi na yeye, nikiingia darasani mtoto nafundisha, nikipeleka gift nampa. Kwa sababu kitu ambacho nakielewa mimi, mtoto yupo hivi. So umeona shuleni kuna sherehe inalipiwa hela. Wewe mzazi usipotoa hela, mimi nikamwambia kesho usije. Yaani akili yake haitamtuma kwamba baba yangu hajalipia, mama hajalipia. Yaani kichwani kwake atakuwa anasema Madam Neema alinikataza nisiende kwenye sherehe. Kwa hiyo ile taswira huwa ni mbaya sana, huwa sipendi kujijengea. Kwa hiyo anajitahidi sana, hata kama ni masuala ya wazazi wamechanga, wengine hawajachanga. Naambia tu wazazi watoto wote waje. Na try kumconvince boss, yani watoto wote waje, yani kama ulikuwa ni kupaka rangi, kuna mwingine hajalipia kibao, atapaka juu ya ile rangi aliyolipia ili aonekane kwenye nini? Kwenye picha, kumfanya mzazi ajisikie vizuri na mtoto mwingine apende. Mtoto ukimdisappoint mara moja hakupendi tena.
Wanasema walimu ni ngumu sana kuolewa, wanasemaga hivyo, kuwa na familia. Ni kwa nini?
Sijajua, lakini mimi kwa upande wangu nina mchumba na wakati ukifika nitaolewa. Nipo kwenye process.
Upo kwenye process. Wanaoshindwa au mtazamo uko vipi? Tuzungumzie swala la mtazamo. Watu wanasema usije, unajua kuna zile meme, tunatoka sasa kwenye professionalism. Tuingie kwenye mtaani kidogo hapa. Kuna zile meme za usioe daktari, nesi, mwalimu. Kwa nini watu wana perception hizo?
Sijajua nini wanawaza, lakini mimi niwaambie kwamba ukitaka mke bora oa mwalimu. Kwa sababu mimi vichwa vya watu ninavyodili navyo siwezi kushindwa kudili na mtu yoyote yule duniani. Kama naweza kumtoa mtoto, kumfundisha mtoto wa mwaka na miezi 5, nikamfundisha mpaka akaja akafikisha miezi 5, akajua kusoma na kuandika, tena natumia language, situmii Kiswahili. Kwa hiyo siwezi kushindwa kudili na mtu yoyote.
Huwezi kushindwa kudili na Simon.
Hapana, yani lazima nitadili naye katika any way ambayo naweza nikamuona kwamba hatuendani, nikaachana naye. Lakini siwezi kuacha kudili naye kwa sababu nadili na vitu ambavyo katika hali ya kawaida bila Mungu huwezi ukafanya. Kukaa na mtoto wa mtu ana mwaka mmoja na miezi 3 ni kazi sana. Kuhakikisha diaper haijawahi kumchoma hata siku moja, hajawahi kuumia. Na ukei mtoto mmoja ni shule. Yaani ni shule, kuna wakati huwezi kusema nitamkaliza tu hapa asicheze, atacheza. Na kila kitu natakiwa afanye, na mzazi akarudisha shukrani, akalipa. Unajua mimi naamini hata mzazi asipokuambia asante, kulipa ada ya temu inayokuja, amelizika. Kwa sababu kwa mfano hizi shule zetu, ada zetu bwana, ada zetu ni mamilioni kwa mwaka. Yaani ukihesabu zile ada mwaka ukikata kwa zile temu ni milioni. Kwa mtu kumlipia mtoto wa mwaka mmoja na miezi fulani, miaka miwili, milioni kwa mwaka, ukaisha akalipa tena mpaka mtoto akafikisha miaka 5, sio kitu kidogo. Kuna kitu umefanya kimemconvince na yeye amelizia. Kukulipa temu nzima, yaani anakuingizia ada ya miezi 3, akiona kasoro alipi. Yaani hata kama mimi sina mtoto, kuna kitu kinaweza kikafanyika nikaona kabisa hapana. Yaani mimi sina mtoto lakini sikufichi, watoto tunawafundisha akidondoka chini nasikiaga mpaka tumbo linacheza. Ameanguka huyu. Yaani kwa baadaye nikikaa naanza kujifikiria, Mungu wangu, mbona kama sina mtoto? Lakini unakuta kwamba ni ile hali tu kwamba wale watoto wameshaniingia moyoni. Yaani naona kama watoto wangu. Naona kama watoto wangu na nawalea kama watoto wangu. Na hicho ndio kimenifanya leo nimefika hapa. Mpaka leo ni kazi ambayo bila moyo ufanyi. Unafanya leo, ikifika Ijumaa unaacha. Kwa sababu kaka, kazi ya kushika matapishi sio ndogo. Yaani imagine mnakula mezani kwenye dining anatapika. Natakiwa
Wewe uache kula
uache kula, usafishe matapishi, maana kuna wengine wanakula. Wakimaliza kula watanyanyuka watakanyaga matapishi. Sio, unanielewa? Yaani Anaweza ukawa umekaa tu pale pale darasani, mtoto mdogo akavua nguo akanya. Ukimpiga hautibu, kwa hiyo unachotakiwa unyanyuke, ukamuoshe, uoshe ule mpupu pale, sakafu ikae safi, ndio uje kuongea naye. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hata mzazi wake hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwanza atamtia banzi. Ila mimi siwezi kumtia banzi kwa sababu nikimtia banzi atanichukia na shule hatakuja. Na mimi naamini kumfanya mtoto alale anaiwaza shule. Nashukuru
Furahie pia kusoma.
Mungu watoto wa shuleni kwangu wazazi wangu wanajua. Wakishtuka usingizini wanataka shule. Mpaka Jumamosi kuna mwalimu yuko pale anapokea shule, watoto wanakuja. Yaani wanakuwa wana enjoy. Yaani akikaa nyumbani anaona kabisa hapana. Sasa usipomkea vizuri, na shule sasa hivi ni nyingi, lazima atahama.